Mshukiwa mmoja wa kisa cha jaribio la mauaji aliyekuwa waziri wa fedha kaunti ya Garissa Idris Muktar amepatikana amekufa katika seli za polisi. Bado haijulikani ni vipi mshukiwa huyo aliyezuiliwa katika kituo cha polisi cha Parklands hapa jijini Nairobi aliaga dunia. Siku mbili zilizopita, gavana wa Garissa Ali Korane alihojiwa na maafisa wa usalama kuhusu jaribio la mauaji ya Muktar. Mwanahabari wetu Stephen Leto yuko katika kituo cha polisi cha Parklands na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja. Stephen Leto, pengine maswali ni alijiua, aliuawa ama ilikuwa vipi?
Kulingana na maafisa wa polisi katika kituo hiki cha Parklands ni kwamba mshukiwa huyo ambaye ana jina la Mwai Wanjiru na amekuwa ama amejitoa uhai hapa katika kituo hiki cha Parklands. Yadaiwa kwamba mwendo wa saa 6 hivi ni kwamba aliweza kuchukua koti lake na akaweza kutumia nguo hiyo kuweza kujifunga kwenye shingo na kuweza kujitoa uhai. Na kabla ya ama baada ya maafisa wa polisi walioko katika kituo hiki cha polisi kugundua kwamba bado ana uhai, basi waliweza kumpeleka moja kwa moja hadi katika hospitali ya MP Shah ambako walimpeleka aweze kupokea matibabu, lakini madaktari katika hospitali hiyo wakasema kwamba tayari ameshaaga. Kwa hivyo hilo ama ni thibitisho ambayo tumeweza kupokea kutoka kwa OCPD wa eneo hili Bwana Richard Mugwai, ambaye amezungumza na runinga ya Citizen na kusema kwamba tayari wataanzisha uchunguzi yani kwa nini mshukiwa huyo ambaye alikuwa katika kituo hiki cha Parklands aliweza kujitoa uhai mwendo wa saa 6 adhuhuri. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya masuala ambayo yanaendelea kuangaziwa hapo. Ikumbuke kwamba huyo ni mshukiwa mkuu katika mauaji ama majaribio ya mauaji yaliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti ya Garissa. Ni baadhi ya wale washukiwa waliokamatwa wakiwemo gavana wa kaunti hiyo ya Garissa Ali Korane, ambaye aliweza kuhojiwa na makachero katika tume ama katika makao makuu ya upelelezi katika eneo la Nairobi, na aliweza kuhojiwa kwa zaidi ya masaa 12. Kumbuke washukiwa 7 walikuwa wamekamatwa kuhusiana na kesi hiyo, na uchunguzi ulikuwa ukiendelea na wote walikuwa wapelekwe mahakamani ili kujibu mashtaka ya kujaribu kutoa uhai Idris Muktar ambaye amewahi hudumu kama waziri wa fedha katika kaunti ya Garissa. Kwa hivyo Nimrod, hayo ni baadhi ya masuala ambayo tunajaribu kufuatilia kwa ukaribu sana jioni ya leo katika kituo hiki cha Parklands, na bado tunaendelea kunusanusa tuweze kuona ni hatua gani maafisa usalama wameweza kupata, lakini tunachojua kwa sasa ni kwamba mwili ya mwenda zake mshukiwa huyo Mwai Wanjiru umeweza kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City hapa Nairobi. Nimrod.
Na Stephen Leto, kabla sijakuruhusu uendelee na upekuzi wako hapo katika eneo la Parklands, pengine kwa swali moja tu, uzito wa ushahidi aliokuwa nao huyu mshukiwa ambaye alijiua, pengine utuarifu tu kwa kifupi tu.
Kulingana hatuwezi kujua uzito wa ushahidi ambao maafisa wa polisi walikuwa nayo, lakini kulingana na makachero ambao waliweza kuzungumza na ama kulingana na nusanusa ambao waandishi wa habari waliweza kuwa nayo hapo jana, ni kwamba maafisa wa polisi waliokuwa wakichunguza kesi hii waliweza kusema kwamba wana shahidi ya kutosha ya kuwapeleka mahakamani, na ikumbuke kwamba waliokamatwa ni akiwemo mwendeshaji bodaboda ambaye aliweza kumtorosha yule anayekisiwa kwamba aliweza kujaribu kutoa mauaji hayo, na pia yule mama ambaye aliweza kutoa gari ama aliweza kukodisha gari ili liweze kuwabeba washukiwa hao, naye aliweza kutiwa mbaroni, na pia vile vile gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane aliweza kukamatwa hapo jana. Kwa hivyo hatuwezi kubaini kiwango ama uzito wa ushahidi ambao ulikuwa unamkabili mshukiwa huyu, na hatuwezi kusema kwamba huenda ushahidi huo uliweza kupelekea kifo chake hadi pale tutakapopata ripoti kutoka maafisa wa polisi ambao wanaendelea kuchunguza kisa hiki ya utoaji uhai kwa mshukiwa ambaye alikuwa amelazwa katika hapa katika kituo hiki cha Parklands hapa eneo la Westlands. Nimrod.